Naam, karibu tena katika NTV Adhuhuri mtazamaji, bado na wageni wangu hapa Stephen Omondi, Vijana Bila Ukabila ambalo ni kundi, Teddy Odhiambo ambaye ni rais wa wanafunzi chuo kikuu cha KU na Gichuki Weru ambaye ni msemaji wa vijana The Service Party TSP. Tumeangazia mengi katika maeneo tofauti tofauti. Nikianza na Teddy, labda una maoni gani kuhusiana na mambo yanaendelea? Tunaona kuna utulivu katika maeneo mengi hapa nchini.
Nimejaribu kuangalia vizuri na nimeona kwamba kuna utulivu katika sehemu mbalimbali na vile vile hatujui jinsi ambavyo alikuwa anasema ni kama wengine wanachoma takataka zao.
Najua huyo nimemwambia kaangalie vizuri tujue kama ni taka kweli.
Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba hakujaharibika vile kulitarajiwa na inamaanisha kwamba kumekuwa na uzoefu miongoni mwa askari na pia uzoefu miongoni mwa waandamanaji kule ambapo wanaandamana na wamefahamu ya kwamba ni vema kuandamana kwa amani kuliko fujo. Kwa hivyo pengine hapo mbeleni tutakuwa tumeona kila kitu, lakini kwa sasa kumetulia.
Aha. Naam, Steven, labda tukiangazia hali la ukatili wa maafisa wa polisi ambalo wengi wamezungumzia, tunaona kwamba maaskofu amezungumzia swala hilo kuhusiana na ukatili wa polisi hasa dhidi ya waandamanaji wakati wa maandamano. Ni vipi kuhusiana na swala hili?
Mimi kama Vijana Bila Ukabila, sasa nizungumzie kama kikundi cha Vijana Bila Ukabila, ni kwamba imechukua muda sana kurudisha uhusiano kati ya polisi na raia kwa sababu ya mambo kama haya ambayo yanatokezea saa hizi. Kwa sababu kila wakati watu wakijaribu kuongea na kusema kwamba Wakenya na vijana kwa jumla kwamba polisi wanatutumikia sisi na polisi wakuwe kama mandugu zetu, madada zetu, wengine ni wazazi wetu na tukue kitu kimoja. Swala kama hili likitokezea tena linarudisha ule uhasama ambao watu wamekuwa nao, na ndio maana tunaona kuna shida nyingi sana zinafanyika hapa Kenya ama uhalifu unafanyika bila ile ripoti kufikia polisi, kwa sababu kuna uhasama tayari ambao umetengenezwa. Alafu ule uhasama mtu anasema mbona niende nimwambie, si ni kazi yake analipwaga, si mbona vile wanafanyaga kwa maandamano, si waende wafanye hivyo hivyo, wachunguzi waangalie. Sasa ningesema polisi wangetuliza kidogo. Si vizuri unless ni mhalifu ambao unajua na uko na uhakika huyu ni mhalifu, na pia itakikani umuue. Kwa sababu kwa kwani hizi jela tuko nazo, kazi za hizi jela ni nini? Si ni kushika na kumpeleka kule, unless ni mhalifu na afaa ashikwe aende afunguliwe mashtaka. Lakini kuua raia ama kuua vijana si swala nzuri, na linatuelekeza vibaya na linazidisha uhasama kati ya vijana na wananchi wa Kenya na polisi.
Na Gichuki, tukiangalia swala hili tu la maafisa wa polisi, labda kuna wale ambao wanapatikana katika maeneo ambayo hawafai kupatikana, labda hawana hatia lakini wanajipata pabaya. Hatua hii inafaa kuangaziwa vipi hasa kwa upande wa maafisa wa usalama na pia kwa vijana?
Kwanza niseme maafisa wa polisi kuna wenye wanajipata kwenye maandamano na kama venye uliona kuna juzi niliona kwa gazeti yenu ya Daily Nation ya kwamba au polisi walikuwa wamepatiwa mwanya na Kithure Kindiki na IG Koome kwanza waongee wenyewe bila wao kama hawako hapo waongee waseme matatizo yao ni gani katika hii maandamano. Ukapata kuna wengine wanasema hawapatiwi, unajua ile kuna ile pesa unafaa kupatiwa ukienda maandamano, ile ya motivation hawapatiwi, wengine hawapatiwi zile vitu za kujizuia. So unapata kuna polisi wengine wanajipata kwa maandamano lakini hawako motivated. So unakuta hata hawashughuliki sana kuangalia venye kunaendelea, wengine tu wako tu, lakini kuna wengine wamekuja kwa maandamano unapata wanapata shida. Unakuta kuna polisi tumeona wamegongwa mawe, kuna polisi wanaumia, na wao wananchi tu kama tu mimi ni mwananchi, ako na familia yake, ako na watu wanamuita baba, kuna wengine wanamuita mama. So kwa hivyo tuangalie mambo paka ya polisi, na venye nimeona mpaka venye tulikuwa tunaangalia hapo kwa nimeona ni kwamba leo ukiangalia venye maandamano iko leo, ukiangalia venye tumeenda kuhusu Nairobi, kuhusu Kisii, ni ati leo at least kumetulia vizuri. Isipokuwa hapa Nairobi umeona kule Mlolongo penye kulikuwa na maandamano last time, unapata kuna uharibifu ulikuwa mkubwa sana. Waziri wa barabara akasema kulikuwa na almost 700 million ilikuwa imepotea juu ya kurudisha mambo. Ni kwamba sasa leo umeona hapo Mlolongo polisi wako wameweka doria na hakuna kitu kubwa inaendelea. Ile tu shida nimekuwa nayo tukiangalia hapo ni kule Kisii, Ambapo unapata venye tu tulisema ati kuna mwanasiasa anakuja anapata vijana wanacheza mpira, badala ya kuwapatia suluhu na kuongelesha vizuri, anawaambia nyinyi vijana shida yenu ni gani, wapatie vijana mwelekeo, waambie tuambieni ni nini mbaya. Vijana waseme hatuna kazi, tunataka kazi. Mbunge ambaye amechaguliwa na wananchi anawaambia tokeni hapa niwapatie kila mtu 200 200. Hao ni mwanasiasa mwenye anafaa kuangaliwa vizuri na hafai hata kurudishwa kwa kiti, kwa sababu hao ni wanasiasa wenye wanaamini kila kitu ni kuhusu pesa. Ati nikipatia kijana 200 ni sawa. Huyo ni kiongozi hata ambaye hafai kuwa katika bunge yetu ya kitaifa. Juu kiongozi ni mwenye anaenda kusikiza vijana, unawauliza nyinyi vijana ndio mlinichagua, ni nini mbaya? Kwa nini mnacheza mpira? Kwa nini mko kazi? Ama kwa nini mko kwa barabara? Wanasema ni kazi hatuna, ama kuna kitu haijatufurahisha kwa hii serikali. Sasa yeye anaenda kuambia acha niwapatie kila mtu 200 200 muende. Alafu nikaona kwingine Kakamega kwamba mtu ambaye naheshimu sana ambaye ni katibu mkuu wa UDA ati alikuwa huko asubuhi akapanga vijana hapo, akasema hao vijana ndio watakuwa wanalinda watu. Vijana hakuna sasa hiyo ni kuleta vurugu, kwa sababu ile wakati unaenda unaleta unasema kuna vijana hao watalinda watu, hiyo ni kazi ya polisi. Kama ni kulinda watu, hiyo kazi ya polisi.
Kweli, kazi ya ulinzi. Polisi. Naam, shukran sana Teddy. Tunaona kwamba kuna katika maeneo tofauti tofauti wiki iliyopita kulikuwa na uharibifu wa mali, kuna vifo ambao vilijitokeza. Kuna haki katika hali hii?
Wiki iliyopita bila kuvizia vizia ama kuogopa, tulishuhudia ya kwamba polisi na mashirika ya kutoa usalama kwa raia walitumia nguvu kupita kiasi, kwa sababu ulikuwa unakuta katika kanda za video mbalimbali kwamba mtu ambaye hana silaha yoyote anapigwa kitutu na afisa ambaye amejihami. Kwa hivyo mimi sikuona haki, na maswala kama haya yanafaa kuchunguzwa kikamilifu bila kutiwa doa la kisiasa, na tume ambayo inashughulikia swala hilo inaitwa IPOA. Ndio kila mtu aweze kupata haki. Na jinsi ambavyo kadri tunavyozidi kuendelea, nataka kuamini ya kwamba hakutakuwa na matukio kama hayo, kwa sababu kama unapigwa, unanyanyaswa na hauna silaha, basi hakuna haki. Wale ambao waliuliwa hatujasikia mpaka wa leo wale maafisa ambao walifanya vitendo kama hivyo wamefanyiwa nini? Wamepelekwa kotini? Wametiwa mbaroni? Hatujaona. Naam.
Na tunaona ni swala ambalo linajirudia katika maandamano tu humu nchini, si leo, si maandamano ya leo ambao unaona kuna wengi ambao wamejitokeza kufanya maandamano, kuzua vurugu, maandamano yaliyopita na kuna yale ambayo yamepita kitambo pia. Si jambo geni sana. Tunakosea wapi? Ni uongozi, ni vijana hawajapata hamasisho ya kutosha? Teddy.
Kwa mtazamo wangu ni kwamba wale waliovikwa vilemba vya uongozi, kuanzia kwa rais, wale wakuu wa polisi, ndio wananyamazia maswala haya. Polisi ataenda kutumia nguvu zaidi bila kujali ama kuogopa ni nini kitafuatia. Kwa sababu gani? Anajua ya kwamba ana ile protection kutoka kwa wakuu wao. Ndio maana ulikuwa unasikia ya kwamba waziri wa usalama wa ndani ya nchi anawatetea wale ambao walifanya mauaji. Ikiwa mkubwa wako ameshakutetea, utakuwa na uoga wa kufanya kitendo kibaya tena? Utazidi kutenda. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba hawajapata maelekezo mazuri na dhabiti kutoka kwa uongozi wao. Naam.
Na Steven, tukiangalia suala hili la vijana na ukabila, labda tukiangazia maandamano ya sasa, huenda labda suala hili linajiingiza, na iwapo linajiingiza linatatiza vipi suala hili la vijana kujijenga, na mnatumia njia ipi labda kuwahamasisha dhidi ya suala hili?
Kwanza naweza sema ni tatizo kubwa kwa sababu kila wakati tunashuhudia machafuko kama haya hapa nchini, watu wanaangaliaga ni nani ako mrengo huu na nani ako mrengo huu. Sasa kama saa hizi unaona wale wote wako Azimio, tunajua kiongozi yule ambaye yuko mbele ambaye alikuwa presidential candidate ni Right Honorable Raila Amolo Odinga, ambao sasa utapata watu wengine ambao wako upande huu wa serikali tayari washa classify au ni Wajaluo.
Ambayo ni kitu haitakikani. Sasa unaona swala la ukabila linakuja pahali ambapo haitakikani. Sasa unapata mtu badala ya kuangalia ni vipi tunaweza kaa tukuwe na mazungumzo waziwazi na tuone ni suluhu gani tunaweza wapatia wananchi, si mazungumzo yetu viongozi. Tayari mtu anaanza kulielekeza katika kabila fulani, watu fulani, hii ndio tabia yao, haya ndio mambo wamezoea kufanya. Sasa hii swala la ukabila tumeambia vijana mara nyingi na tumewaelezea hata pale tukienda kuhamasisha katika chini huko mashinani, tunawaambiaga ukue makini kabisa wakati kiongozi anapoongea ama wakati swala linafanyika hapa nchini, fuata hilo swala straight. Usianze kuzunguka ukianza kuangalia vile ukitafuta mzungu anasema scapegoats ya kusema sijui ni kabila fulani ama ni mtu fulani. Kama saizi Nuru, ni swala la gharama ya maisha. Watu wafuate na wasuluhishe gharama ya maisha. Si kuanza kusema nani ndio kiongozi wa Azimio, ni Right Honorable Raila Amolo Odinga, nani ndio president, ni William Samoei Ruto. Sasa unaiclassify kwa community fulani. Hiyo ni mambo inaturudisha nyuma na ni mambo ambayo imeleta fujo kila wakati, kwa sababu hata ukienda kwa mitandao saizi utapata watu wanatukanana katika misingi ya kikabila.
Ni mambo yapi lakini umezungumza nao, umetangamana nao hao vijana kuhusiana na swala la ukabila. Ni mambo yapi yani yanachangia sana kushikilia ukabila sana?
Swala la kwanza ambalo linaleta shida, ndio maana hapo mbeleni kama unakumbuka nilikuelezea, tumejaribu sana kuingia kwa serikali tupate vile tunaweza waelezea vile mambo yako huku chini, kwa sababu tunatangamana na hawa vijana. Ni kwamba unaweza elezea kijana na muelewane na mkubaliane. Lakini sasa swala kama hili likitokezea kama saizi la maandamano, yule kiongozi anarudi pale anamwambia kwa lugha maybe kupitia lugha yao ama vile wanajua vile wanaelewana, anaanza kumwambia hapana, si hili swala, swala ni kabila fulani, watu fulani. Sasa huyu kijana anakaa pale anaanza kufikiria, by the way, na sisi vitu ni kama huyu mtu ndio shida iko wapi, ni kama huyu mtu So wajua sasa kitu viongozi wanafanya ni kukutoa kwenye ile focus.
Anasahau tatizo kuu ni lipi?
Na ndio kitu wanafanya, ndio tunaambia vijana usikubali kutolewa kwenye focus. Kama saizi tatizo ni gharama ya maisha, wache kuwe ni gharama.
Gharama ya maisha.
Akikuja pale mwambie hapana, tatizo ni gharama la maisha. Ama akikuja pale mwambie hapana, tatizo saizi tunataka amani, tupate hiyo nafasi ya kujijenga na kujiendeleza kama vijana. Usikubali aingize masuala ya kikabila ama ya chama, kwa sababu saizi gharama ya maisha, uwe Azimio, uwe Kenya Kwanza, kuna duka zimetengwa kweli, hizi ni za Azimio ama hizi.
Hakuna, kila biashara imeathirika kutokana na maandamano.
Mbona wewe ukubali sasa mtu aje akuletee masuala ya kikabila ama mambo ya chama?
Na Gichuki, wanasiasa wanapojitokeza wanasema tufanye maandamano, biashara itaathirika wakati mwingi. Kuna wale vijana ambao wanajua hapa ni pabaya, maandamano yametokea, kuna fujo, lakini pale palipo na fujo ndio anataka afike. Anajua kuna labda risasi, kuna vitu za machozi, utaathirika, utapoteza maisha, lakini bado kijana anang'ang'ana kufika pale.
Naam, unajua pale penye kunatokea ile hata saa hii ukienda pahali ukikuta vijana wengi wako pahali kurushwa tear gas, hapo ndio watu watakimbia. Unapata kama hata pahali penye pako na polisi wengi, ile time ya kuandamana, hapo ndio vijana wengi wanataka kwenda. Yaani unapata hawajali maisha yao. Ati unapata kuna wanasikia kuna risasi zinarushwa hapa, polisi wako hapo wanarusha risasi, lakini bado wanataka tu kwenda hapo.
Wamechoka ama?
Juu wamechoka na bado juu viongozi wao bado wamewaambia, viongozi wao wako kwa gari, lakini wanawaambia twendeni kwenye polisi wa. Unakuta vijana wanawafuata. Na venye tu nilikwambia, viongozi akona ushirika mkubwa sana kwa mtu wa kawaida wa mwananchi. Hata mimi kuna kiongozi anaweza niambia nifanye kitu juu nampenda tu nifanye. Unapata, so hiyo ni mambo inaendelea kwa nchi, lakini unapata bado vijana hawana mwelekeo, lakini si kutaka kwao. Juu mimi bado ni kijana na ninakuwa na marafiki wengi sana, sana vijana. Ukienda uongee na kijana saa hii, unakuta kijana anakuambia yeye hajali, hata apigwe bunduki, hata apigwe risasi, yeye hajali, hata akufe akose kukufa, yeye yani hajali.
Hana maisha tena yani.
Ako tu yani ameweka maisha yake kitu tunaitanga free.
Yani ajali na kitu yoyote, hata kama tear gas irushwe, hata kama ita affect mwili yake, yani yeye ajali. Kwa hivyo ni mwelekeo. Na ni kwa nini imeleta hii mwelekeo? Ni kwa sababu watu wenye kwa serikali hawaongeleshi vijana. Ati tuko na watu wenye kwa serikali, hata mimi kama niko kwa ile chama nasimamia bado vijana tuko katika Kenya Kwanza, ni kwamba ile serikali tuko nao saa hii unakuta wanajipiga kifua sana. Hawataki kusikiza hao vijana wanasema nini. Najua nasema kuna mkubwa wa Bishop Papa Kivuva alisema ya kwamba hii mambo ya bipartisan committee ilete kila mtu. Tusikue ati ni kila ati tuseme tu ati ni pande ya Kenya Kwanza inaongozwa na William Ruto na ingine inaongozwa na Raila Odinga. Tulete watu wote pamoja, hata kama ni vikundi za vijana, kama kikundi kama hii ya kaka yangu iko hapa ya Youth Without mambo ya tribalism iletwe hapa. Kama ni viongozi wa shule kikuu kama kaka yangu pale iletwe ya pamoja. Kama ni watu wa bodaboda wakuje pamoja, hata watu wa bodaboda tusikie hata watasema nini. Kama venye tu wakubwa kama kanisa wamekuja hapa wakasema shida hii Kenya ni sisi tunaona hii ndio shida. Watu wa bodaboda, watu wa salon, watu wa wanafunzi, watu wa polisi, hata polisi, yani kila sekta ikuje pamoja iseme sisi tunaona shida ni hii na sisi tunasema suluhu ni gani? Ni hii. Na hata mimi niseme kitu moja ni ati ni kwamba umeweza, kuna swali umeweza ati shida ya nini ya hii nchi yetu ni gani? Mimi naweza sema hata niseme kitu moja kuhusu siasa ni kwamba nafikiria tunafaa kugeuza kitu inaitangwa our system of governance. Kwa sababu unapata mtu kama Raila Odinga anaenda kwa uchaguzi anapata kura zenye ni tu kama tu zenye William Ruto alipata. Lakini unapata sasa huyu mwenye Raila Odinga hayuko kwenye bunge, hayuko kwenye seneti, ako huku nje. Ndio maana nilikuwa nasema kuna kitu president wetu ama rais wetu William Ruto alikuwa amesema kuhusu kuleta opposition katika bunge. Na ndio nasema tugeuze hii our system of governance, turudishe ile kitu tulikuwa tunaita parliamentary system. Ili unapata hata kama ni Raila Odinga ulikuwa namba 2 katika uchaguzi na kura zenu zilikuwa karibu kutoshana, unakuta uko kule bunge kama leader of minority. Wewe uko upinzani, mko upinzani lakini mko bunge. Kama ni Martha Karua akuwe kama leader of minority kule Senate. Ndio hata wao wahisi wako involved katika the governance nchi.
Wamejumuishwa.
Kwa hivyo tubadilishe mpaka uongozi wetu, tulete parliamentary system. Watu wenye wako upinzani wako bungeni, kama vile tunaonaga huko South Africa, unakuta mtu kama Julius Malema hata kama anawania urais anaanguka, lakini bado yeye ni mbunge na anaweza leta matetezi ya watu wenye wanamfuata katika bunge ama kule Uingereza.
Naam, shukran sana. Naam, Teddy, vijana labda wapate vipi mwelekeo, waelekezwe vipi ndio wajikubali? Unaona wamechoka, wanasema punda amechoka, si ndio? Akichoka atafanya chochote, ataamua nishachoka, kuna nini tena mbele? Vijana wahamasishwe kwa njia gani ili wapewe nafasi, wajijue, wajipende pia, wapende maisha yao?
Donda sugu hapa ni swala la ajira. Unajua binadamu ana sifa moja ya kwamba akiwa na kitu cha kufanya, kitu kinachomfanya awe na shughuli zake ambazo anaweza fanya, huyo mtu hawezi kufanya ama kujihusisha na maswala mengine. Kwa hivyo hamasisho ni jambo la kwanza. Serikali inafaa kuunda ama kupata mikakati ya kuwaleta vijana pamoja, pengine kupitia vyama vya vijana kama ndugu yangu hapa, kupitia vyama vya wanafunzi wa vyuo vikuu, kwa sababu vijana wengi wako kule, ili waweze kujua wakati mwingine mambo ni magumu, lakini akiwa magumu hivyo tutafuata njia gani? Wakati mwingine mambo ni mazuri, wakati huo tujisaidie vipi kama vijana? Na ndio maana nilikuwa nazungumzia hata muungano wa wanafunzi kote nchini, chama kinaitwa Comrades of the Republic of Kenya Movement ambacho nakiongoza. Mwezi ujao tutakuwa na kongamano la kuleta vijana wote wale wa vyuo vikuu, na wakati huo tutakuwa tunazungumzia maswala ambayo yanawahusu vijana, haswa wale walio katika vyuo vikuu. Tutazungumzia karo, karo imepanda, tutafuata njia gani ili tuweze kuzungumza na serikali na tufikie kiwango sawa baina ya maswala mengine mengi. Kwa hivyo serikali inafaa kujizatiti na kuchukulia swala la vijana, kwa sababu sisi ndio taifa la kesho. Hawataishi milele. Na tukiongozwa vizuri, tukielekezwa vizuri, tutakuwa na taifa zuri zaidi katika miongo inayokuja.
Kuna nafasi ya vyuo vikuu kuhakikisha kwamba labda inawasaidia kupata nafasi hizi za ajira labda.
Naam, siku hizi unaambiwa ya kwamba umeenda katika bodi unatafuta kazi.
Na unaambiwa ya kwamba unafaa kuwa na uzoefu wa kazi wa miaka 19 ndipo uajiriwe. Na wewe pengine una miaka 19. Sasa unashangaa ulikuwa unapata uzoefu huo ukiwa katika
Tatizo kwa hivyo liko wapi? Makampuni, biashara hizo ama ni wapi? Kwa sababu sasa kama ni lazima uwe na uzoefu wa miaka 19 na ndio umetoka chuo kikuu, itakuwaje?
Sasa hata mimi hapa nilipo sina ajira. Lakini nikitafuta kazi kesho nitaambiwa niwe na uzoefu wa miaka 20. Mimi mwenyewe nina miaka 23. 20 natokea wapi ya uzoefu? Kwa hivyo sioni kama kuna haki, lakini kwa sababu sisi ndio vijana, sisi ndio nguzo ya nchi, ningeweza kuwaomba wale waajiri ama wale waajiri katika tasnia mbalimbali watupokee, watuelekeze. Sisi hatuna shida, bora tumeelekezwa vizuri. Kama umeambiwa unafaa kufanya hivi, vijana ni watu wasikivu sana.
Na vijana watafaidika.
Na tutafaidika.
Na Steven, labda maoni yako ya mwisho kwa vijana hasa wakati huu ambapo taifa tunataka kuwe na amani.
Kwanza wacha nishukuru Nation TV kwa hii nafasi ambayo mmetupatia, kwa sababu wakati huu tunahitaji hiyo sauti ambayo inazungumzia mambo ya amani, pia ni muhimu. Ingawaje tunakubali kwamba kuna matatizo 1, 2, 3. Kwa asante sana Nation TV, asante sana Nuru. Kwa vijana naweza waambia kwamba ni haki yao ya kufanya nini, ya kuandamana. But sasa kwa leo tukijitokeza pale nje na tuichome hii nchi ama tuiharibu, kesho sisi ambapo sasa saizi tunajisema ama tunajiona ni vijana, kesho itakuwa sisi ni wazazi.
Aha, naam, shukran.
Watoto wetu watatuuliza, ni nyinyi ndio tunasikia mulichoma nchi, wewe ndio uliharibu nchi, sasa usiniulize
Aha, naam, shukran. Sekunde moja tu. Chochote. Naam, shukran sana. Gichuki, sekunde moja tu kwa sababu tunamalizia malizia sasa. Ungependa kuambia nini vijana au Wakenya kwa jumla?
Yangu ni kuambia vijana tushikane pamoja. Sisi wote tunapitia shida zote, shida the same. Unapata kama mimi ni Mkikuyu, kuna marafiki yangu hapa wametoka Nyanza, ni kwamba sisi kama amekosa ugali, hata mimi sina ugali. Lakini hao wanasiasa wasitutenganishe. Ati wanatuambia wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, ni Mkalenjin. Sisi vijana shida zetu zinafanana. Kwa hivyo tujijue vizuri na tushikane pamoja. Tukue na kitu tunaita common agenda. Hata kama uko Azimio, uko Kenya Kwanza, tujue kuna kitu ambayo inaweza tuleta pamoja, na tusikuwe na uoga. Hata kama ni hao wabunge wetu, tusiangalie sana ati rais wetu afanyi maendeleo ama aleti kazi. Tuangalie pia hata wale ma MCA tulichagua, wale wabunge tulichagua, ile miswada wanapitisha katika county assembly, katika bunge yetu ni miswada ambayo inaambatanisha na zile mahitaji ambayo wananchi wanataka. Kwa hivyo niseme asante Nuru, na Mungu abariki NTV kwa kupatia vijana a chance to come here.
Shukran. Naam, shukran sana. Asanteni sana na kwa muda wenu pia mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu za NTV Adhuhuri, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na spika wa bunge la Kilifi Teddy Mwamburi naelezwa kwamba wamekamatwa hivi punde na kupelekwa katika kituo cha polisi. Mtazamaji, tutakuwa tunafuatilia tu taarifa hiyo na tutakujuza zaidi.